E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu, inakuwaje? Kwema? Najulikana kama Munga, sauti teule, sauti yenye tajriba miongoni mwa sauti zote tajika zilizopo, na kama kawaida nakwambia nimekuja na nguvu za kula kaya. Bwana, kama kawaida nilikwambia nitakuletea ma interview kalikali, ma exclusive, na leo tumetembelewa na Echo 254. Echo, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kwema kabisa.
Fiti.
Hebu bwana, wape kitambulisho kidogo, wajue ni nani tuongea naye sasa hivi.
Kuna kitoto cha jirani chaniona bwege, eti yani kubali mpaka nimpendege, wakati geto langu naishi na vindege, kula kwenyewe mpaka nikakorogezege. Hii dunia kuna marafiki na wanafiki, ekuwaje binadamu yendo angegariziki, tungepigwa ma ex usingepata tiki. Baby oh, nakupenda mi mwenzako, silisilali akili zimeganda kwako.
We, kuja sasa, anajulikana kama Echo 254. We bwana ni msafiri bro.
Safiri kwa nini?
Manake juzi tulikuwa tukutafuta sana ise kaka, lakini sasa ukitafutwa mara uko Bongo, mara uko Nairobi, sikuelewelewi harakati zasemaje,
Yeah, nashukuru nilikuwa na usafiri kusafiri safiri, lakini uzuri usafiri wangu ulikuwa wa mazao na ulikuwa usafiri mzuri, haukuwa usafiri tu wa kuenda tu, ulikuwa usafiri wa kikazi.
au sio?
Yeah.
Sasa Echo, mimi na swali moja tu, sio la kizushi, lakini la shangaza sana. Uandishi wako huwa wafikiria nini kwanza kaka?
Maisha,
Manake wajua bro, wajua
wajua binadamu tumezaliwa katika wasanii tunaimbaga maisha yenye ambayo tuko tunapitia. Yeah, so naweza sema ni talent tu. Juu mimi muda mwingine mara nyingi sana hata ngoma zangu siandiki. Nikipata beat na vibe na hivyo nafikiria tu ni kitu gani chenye ambacho mashabiki au niseme ulimwengu unataka kusikia.
freestyle, au sio?
Hivyo.
Sasa Echo, mimi nataka kupatia tu challenge moja tu. Nataka tukimaliza tukienda mwisho mwisho, baada ya kuchambua pamba safi kutoka juu mpaka chini, manake kuna wakati ulikuja sio kuchambua kama wakumbukaga, sio? Sasa nataka tu kupata challenge moja, tukimaliza ile pamba safi upige mix ya ngoma zako zote za EP. Uko ready?
Niko tayari.
Uko tayari? Tuanze kuchambua pamba safi. Kama kawaida msikilizaji, mtazamaji wangu, kunradhi. Niko naye Echo 254 hapa hivi na kama kawaida namchambua pamba safi kutoka juu mpaka chini. Amevaa shilingi ngapi? So unajua tena mjanja wote akifika mjengoni lazima apatane na Munga sauti teule. Niko hapo sasa Echo 254. Tujue thamani yako bwana, kutoka juu mpaka chini. Twende nalo mzee.
Juu kofia. Kofia ni tenga.
Munyama.
Kofia ni tenga munyama. Ukienda kwa vesti hapa 2,500.
Mbili na dala hiyo.
Mbili na dala.
Naona madini kwa shingo.
Ama dini achana nayo. Ama dini mwanzo ndo
Yanapita kila kitu.
Hapa amepiga kama 8,000. Ama dini unavyoyaona. Tukishuka hivi chini hii 7.
Kwa pansi hapo. Saba hizo. Alafu tukishuka shuka naona kwa nini naona kuna jisaa bob kubwa sana.
Saa hii saa ilikula tu 2,000.
2,000 peke yake na wazita peke yake. Haya chini naona kuna
2,000. Si tunazita peke yake. Unajua Mungu akikupa ni ushukuru.
Au sio?
Si ati kwamba nimeongea hivi kidharau, mtu asichukulie labda kidharau. Mimi nashukuru Mungu amenipa na ndio hicho ndo nikanunua.
Maanake una uwezo bro.
Mtu anajikuna pale ajipatapo.
Kabisa.
Ushaona? Tukienda
Mbuzi wale warefu wa kamba yake.
enda buti zilikula tu tenga 5.
Tenga tano. Hamna bro, wewe waweza nunua pikipiki, waweza mnunulia mtu pikipiki vile umvai.
Ala.
Ama hata waweza kuwa ni mshahara wa mtu, sijui.
Yenyewe ni mshahara wa mtu. Hiyo sio siri, ni mshahara wa mtu. Unajua usiongee sana. Huu ni mshahara wa mtu. Juu hata mimi kuna kipindi nishe kufanya kazi nikalipwa 40 kwa siku.
40.
So ni mshahara wa mtu.
Ni harakati hizo kaka. Sasa
Ijapokuwa alikuwa ananidhulumu lakini sawa tu.
lakini hamna ndio ushafika mbali sasa.
Ndio hivyo, nashukuru Mungu.
Mwalimu wa maths. Hapa ni wapi?
Tuachane na mwalimu wa maths bana, tusimuongelee sana. Unajua kuna utasema sana mwalimu wa maths na kuna wengine walikuwa wanaambiwa ukweli.
Au sio?
So tuachane na hiyo mambo ya maths.
Talking about walimu wa maths bwana Echo. Uko under management ya Kubwa Studios, sio? Sijui labda utuambie management kulingana na watu wengine kwamba management huwa ya finya ya fionza, yani kuna zile terms and conditions huwa wamesign, lakini mwisho wa siku huwa waendani na ile mikataba vile ilivyoandikwa. Sijui kama wewe kama Echo 254 unafanyaje mpaka sasa hivi bado uko ndani ya management na bado unatisha kinyama?
Mwanzo tukizungumzia hapo kuhusu sijui kufinya, sijui kufanya nini. Unajua binadamu hatuko sawa. Binadamu waga tunatofautiana.
So kuna management utaipata utakuta wako hivyo na kuna wengine hawako hivyo. Ndo hapo kwenye hatuko sawa. Na kuhusu mimi ni bidii yangu na tunavyoishi na tunavyochukuliana na bosi wangu. Yeah.
Sasa Echo, kule Bongo na hapa Mombasa, sijui umeweka uhusiano gani ule wa karibu kiasi cha kwamba mpaka wale wa Bongo wanaona kama wewe pia ni wao, wanaona ukifika Bongo wanaona ah, huyu jamani wa home, wanakuconfuse na mtu wa home.
Sio uhusiano, ni Kiswahili ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa kuwa watu wa Mombasa pia ni Waswahili. Ushaona? So watu wengi niseme tu Bongo sana sana wamezoea wanajuaga Mkenya Kiswahili chake ni kile cha Nairobi. Hawajui kuwa Mombasa ni Kenya. So wanategemea kuwa Mkenya yote mwenye ataenda pale ataongea ile sheng ya Nairobi, ambao wanakosa kujua kuwa Mombasa watu ni Waswahili.
Ya, kweli. Ni Waswahili
Ushaona? Tena watu Mombasa ndo wana ule Uswahili kabisa.
wenyewe, achana nao, ni wakukopi.
Kabisa yani. Ushaona? Lakini yani tuseme hicho ndo ambacho walikorogeka nacho kwa sababu walikuta naongea Kiswahili kizuri. Nyimbo zangu natumia Kiswahili chenye ambacho wao ndo wanatumia. Sasa ndo wakajiuliza huyu wa wapi? Ushaona?
Sasa Echo, nataka kuuliza swali moja tu, sio la kizushi, lakini pia tukiangalia industry yetu tuko na okay, industry ya Bongo tuko na huyu msanii wa kuact kama mganga Mwakatobe, sijui mpata
Sasa inabidi upigwe miti tena, na kupiga miti live hapa hapa Kilingeni. Uko tayari?
Ah, kwa miti hapana mganga. Swala la miti hapana.
Na kupiga miti shamba na kuosha.
Ah, miti shamba.
Kuna miti inaitwa mlonge, mkwinini na mwarobaini.
Yeah.
Mganga Mwakatobe apata kazi zake mwanangu sana.
Sana sana.
Anyway, nilikuwa nataka kujua manake kuna moja kati ya nyimbo pale kwa EP yako unaongelea kuhusu mganga nini na nini, labda in future ama baada ya muda kidogo uko na maazimio la kufanya kazi naye ama labda isharuka hiyo?
Inshallah Mungu akipenda. Hakuna mtu mwenye ambaye anaweza kukataa kufanya kazi na yeye. Ni msanii mzuri by the way. Alafu kuna muda nilipewa namba na best yangu nikaambiwa alikuwa ananitafuta. Sijui kama best yangu naye alipewa namba na mtu mwingine wa uongo, sielewi. Na nikaongea na yeye akawa ameongelea kuhusu hiyo ngoma, kuhusu kuwa tufanye, but sikujua. Juu mimi nilijua tu ni hawa hawa, kwa sababu unajua kwenye mitandao kuna watu wengi.
Wengi kweli.
Kuna huyu atajifanya huyu atajifanya, sio sikuwa na nini na yeye vile sana.
Kweli.
But alikuwa alisema kuwa nikienda Bongo nimtafute.
Mtafute.
Yeah.
Kazi ilikuwa labda ndio hiyo bila shaka. Anyways, tukimalizia malizia kama nilivyokuambia hapo awali, Echo 254 bwana, nataka unipigie akapela na mix ya ngoma zako kutoka juu mpaka to the bottom, ngoma zako za EP yako ya 254. Nataka Echo shuke nayo. The floor is yours mzee.
Kuna kitoto cha jirani chaniona bwege, eti anikubali mpaka nimpendege, wakati geto langu naishi na vindege, kula kwenyewe mpaka nikakorogezege. Hii dunia kuna marafiki na wanafiki, kekuwaje binadamu yendwange riziki, tungepigwa ma ex usingepata tiki. Baby oh, nakupenda mimi mwenzako, silisilali akili zimeganda kwako, nipeni sepe, nipeni sepe. Aya, nipeni sepe, nipeni sepe, nikikupenda usiponipenda nasepa, na ukinitenda na ukanisema nacheka, na tukiachana usijisumbue kubloki, maana ni kwenye moyo na akili mboga ila ugali naenda nao, nilikupa moyo ila roho niache nayo, hivi ya nini, ya nini, ya nini? Ah, nimechoka naogopa penzi la mikwara, ai naogopa nimeloba gakukala naga gale mimbo na baby wangu toto pisi gale, toto limenikubali toto nyama supu pilipili mbali. Hata kama ukimfuma usijesema, usisubutu maana siwezi kumtema. Ukimfuma usijesema, maana mapenzi yataongezeka tena. Si tunachitiana.
Baby wangu naye ana baby, baby wangu naye ana baby. Baby wangu na kila nikimwona unandundia juu, unandundia kitoto soseji na mishikaki, siwa mkaye waga salivoswa kusemaga utaki. Akipita nilipokaa waga nainuka, yani nabanduka banduka, na kimoyo chanipita pita, kila nkimwona unandundia juu, unandundia kila nkimwona mimi yeye unandundia juu.
Na dunia juu. Na dunia juu.
Nyingine gani yenye nimeacha?
Eh? Yako na IDC ngoma ipiga.
Si nimeimba?
Ala. Nakubali bwana. Huyu jamaa bwana, kama ulivyosikia bwana mtazamaji wangu, anaweza, yani anaujua, anaupiga mwingi. Naweza sema hivyo bwana. Hatukai sana Echo. Shukrani sana kwa muda wako. Shukrani sana kwa kuja hapa kwa Munga Sauti Teule. Sina usemi tena kaka.
Nimeshukuru sana ndugu yangu na nimeshukuru kwa sapoti yenu na sio yenu tu, yako pia wewe peke yako na uongozi mzima wa Sauti ya Pwani.
Kabisa kaka.
Yaani mimi nashukuru sana, mbarikiwe kabisa.
Au sio? Wagwan sana. Nimekuwa Munga Sauti Teule, hatukai sana.